Pana watu ambao walikubali kujitoa ili leo tupate kufaulu. Pana watu ambao walishindwa ili sisi leo tupate kufaulu. Wale watu wasingalishindwa, sisi hatungelipata kufaulu, lakini Mungu akawafanya kwanza washindwe ili sisi tupate kufaulu. Pana watu wengine ambao walijitoa, walitoa uhai wao, walitoa maisha yao ili tupate kufikia mahali ambapo tupo sasa. Ndio maana acha nikwambie, kila kitu chema kina gharama yake. Kila mtu ambaye alifaulu, kila mtu ambaye alifikia vitu vikubwa alikubali kulipa gharama. Kama vile unaona katika hiyo picha, ni mtu ambaye anakubali kukanyaga miba, lakini watu watakaokuja nyuma yake hawatakanyaga miba anayoikanyaga. Acha niongee na mtu ambaye iko nanisikia kwamba pana mahali uko unapitia mambo magumu, pana mahali uko unapitia mambo mazito, lakini acha nikwambie kwamba wewe utapitia yale mambo mazito, lakini watoto wako, kizazi yako hakitapitia yale mambo. Maandiko nasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe na furaha. Inawezekana katika maisha yako uko unapanda katika dhiki, katika machozi, lakini Mungu ananituma nikwambie kwamba kuvuna yako utavuna katika raha na shangwe ya ajabu. Usiangalie miba unayokanyaga, maana hautajua thamani ya viato pasipo kukanyaga miba. Unapasha kanyaga miba ili siku utapata viato uone thamani yavyo. Ndio maana pana miba ambayo Mungu anafanya ingie ndani ya maisha yako, ili wakati atakupatia viato uone thamani yavyo. Ubarikiwe na Bwana. Ingia YouTube, andika PHANIEL TIMOTHY. Asante sana.